Mkoa huu ni mkoa ambao kama sio wa pili
Lakini pia
basi ni wa kwanza, ukiacha mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, kwa kuwa na abiria wengi
Mungu awabariki kwa sana wakuu wa mkoa wa kanda ya Ziwa.
wanaotumia ndege. Airport
Tuweke mkakati wa utalii
haipasi kuwa airport ya Mwanza. Pale kuna usumbufu mkubwa, watu wanahangaika kuchukua mizigo, na kamekuwa airport kadogo kama vile hata ile stendi ya Igoma na ya Nyegezi ni nzuri kuliko pale.
Mwanza ama tena
Sasa mimi tatizo langu ni moja, stori nyingi huwa sizijui.
kwa uzoefu wako
Hebu nisaidie simu yangu nimtafute waziri wa uchukuzi atuambie airport yetu inakamilika lini. CCM oye! Tunataka airport ikamilike, tuwe na uwanja mzuri. Mimi natafuta majibu. CCM oye! Chama kingefurahi kuona airport yetu ya Mwanza inakamilika.
Kuchukua nyama na kupeleka Dubai na
Halo. Halo.
bali waziri wa uvuvi
Unanisikia?
Nakusikia Mheshimiwa Waziri. Habari
Karibu.
za wapi?
Oh, Dar es Salaam tupo salama, sisi tunaendelea.
Halo?
Dar es Salaam tuko salama, tunaendelea vizuri. Unanisikia?
Nakusikia Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, niko Mwanza na nimepata bahati ya kupokelewa vizuri na wana Mwanza, lakini ni ishara ya kunidai na kutaka kujua kama kweli mimi ni mtumishi wao na nakisemea chama vizuri.
Karibu sana.
Nitaka ufafanuzi tu kujua tuna airport ambayo kwa kweli wananchi wengi wa kanda ya Ziwa wanaitegemea, na hasa kwenye upande wa jengo la abiria.
Karibu sana. Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Na wewe nakufahamu umekuwa waziri wa muda mrefu na unajua mambo. Hebu niambie kama mwenezi wa chama taifa, airport yetu inaanza kukamilishwa lini?
Jambo lingine ambalo
Airport ya Mwanza kweli ilikuwa na changamoto
nimesema sehemu zingine, lakini na hapa pia
moja, tutasaini mkataba baada ya wiki 2. Baada ya hapo mkandarasi tunampa miezi 10 kumalizika. Maana yake nini? Itapofika mwaka 2024 mwezi Novemba, jengo la abiria la airport ya Mwanza litakuwa limekamilika kwa 100%. Unanisikia mheshimiwa?
CCM oye!
Oye, karibu sana.
Sasa Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
pokea maelekezo ya chama, mkataba huo usainiwe Mwanza na wana Mwanza waone airport yao inakwenda kujengwa.
Hakika mheshimiwa, siku hizi miradi yote ya Wizara ya Uchukuzi inasainiwa kwenye wananchi wenyewe, kwa sababu wao ndio wenye mradi, wao ndio wataosimamia mradi, na sisi tunafanya hivyo ili tuwakabidhi mradi. Kwa vile hiyo, baada ya wiki 2 tutakuja tutasaini mradi huo hapo Mwanza, kila mwananchi ataona na atashuhudia kazi hiyo.
Samia oye! Mheshimiwa Waziri, sikudai, lakini unaweza kaniambia kwa kifupi juu ya meli zetu za kanda ya Ziwa?
Oye, karibu sana. Meli za kanda ya Ziwa kama unavyojua sasa hivi tuna MV Mwanza ambayo inaenda vizuri, imefikia takriban 88%, iko vizuri, na hivi juzi tumesaini mkataba mwingine kwa ajili ya kujenga meli ya mizigo ambayo itachukua tani 3,000 ambayo itasafiri kutoka hapo kwenye ziwa Victoria kwa ufupi, na imegharimu takriban shilingi